Kwa mnasaba wa wakati tulionao, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize sisi sote katika chini ya kupata fadhila na kuwafikiwa kuwa na sisi tumo chini ya aya hii, minal mu'minina rijalu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ni mzito mno, tumezungukwa na adui na maadui. Adui amebeba maadui. Adui wa kwanza ni nafsi yako, adui wa pili ni sheitani. Hawa maadui wawili wamezungukwa na maadui kusudi tu kukutoa wewe uliokuwa katika la ilaha illa Allah, usifike katika daraja hii waliofikia masahaba hawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akateremka akamwambia Mtume, minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume kweli. Mashaitani hawa wawili, nafsi, maadui hawa wawili, wa kwanza ni nafsi na wa pili ni shaitani. Wamezungukwa na jeshi, wana majeshi yao. Tutafika vipi sisi tuweze kuwa na daraja, tuwe rijal au tuwe ni ummahat kama walivyokuwa wanawake wa kisahaba na wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati maadui hawa wawili wakati huu tulionao wanazidi kupata nguvu kila wakati ukienda. Ukiangalia mtihani mkubwa mno ambao umetukabili leo jamii yetu ya Waislamu ni social media, hizi program za application ambao zimetuandama mpaka ukiingia nyumbani ziko nawe, mpaka ukiingia chumbani application ziko na wewe, mpaka ukilala application, wewe walala na application. Hizi application ambao tuko nazo, TikTok, Facebook, YouTube na zinginezo, hizi kuna hatari kubwa sana kututoa sisi katika mifumo ya kufikia malengo ya kupata mardhatillah, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si haramu mtu kuwa na YouTube katika hukumu ya kisharia ya Kiislamu. Si haramu mtu kuwa na TikTok katika hukumu ya kisharia ya Kiislamu. Si haramu mtu kuwa na Facebook. Hukumu yake ni halal, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo ziko ni silahun dhu haddain, ni silaha inakata pande mbili. Katika TikTok, katika Facebook, katika YouTube kuna janibul ijabi annafi'a fihi khairun wa ta'a. Kuna upande ukiitumia ni upande wa positive ambao una manufaa ndani yake, kuna khairi ndani yake, kuna toa ndani yake. Upande huu ni upande muhimu sana sisi kuweza kustafidi na application kama hizi. Ukaitumia TikTok, ukaitumia YouTube, ukaitumia Facebook katika at-taallumi wat-ta'lim, katika kufundisha na wewe kusoma, kujifundisha na kufundisha. Ukitaka ulumi mbalimbali utazipata, zipo tu. Haifai kusoma Direct kutegemea moja kwa moja, wanazuoni wamesema kutegemea mitandao hii ya internet. Lazima uwe na mwongozo wa mwanachuoni au urudi kwenye maraji alkutub zitakazo kuadvise sawa sawa. Usiende moja kwa moja kwa mafunzo ya YouTube, usiende moja kwa moja kwa mafunzo yaliyoko katika TikTok na yaliyoko katika nini, ukachukua wewe ndio umesoma kwa sababu mwalimu wako ni internet. Hujasoma. Rudi kwa wanaosoma waliopiga magoti, rudi kwenye butunul kutub, katika matumbo ya vitabu ndio utapata ilmu sahihi. Ile itakusaidia kukukuza na kukufikisha mahali pazuri zaidi kwa haraka sana. Kwa hivyo tunafaa kutumia hizi application katika janibul ijabi, kwa njia ya positive ya at-ta'lim wat-ta'allum wal-ifada wal-istifada. Tunatumia hizi application katika kufaidika na katika kutoa faida. Natumia hizi application katika maarifatu halul alamul islami. Tumia hizi TikTok katika kujua hali ya ulimwengu wa Kiislamu. Leo Waislamu walioko sehemu kadhaa kuna nini, walioko sehemu nchi nyingine, walioko jirani, kujua zile hali zinazoendelea, tuweze tukafaidika. Wanadharu ala ma yarda rabbuna. Tumia application hizi tukapeleka macho yetu tukaangalia katika yale ambayo yatakaomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na application hizi pia vile vile, na ndipo panapoteleza umma, si wazee, si barobaro, si wamama, si wasichana, si watoto wadogo, wanakuwa addicted na vitu kama hivi, wanakosa mielekeo ya kazi, wanapoteza mwelekeo wa ibada, wanapoteza mwelekeo wa masomo, wanapoteza mwelekeo wa kila maendeleo kwa sababu ya kuzama katika anasa za application kama hizi. Hulali usiku, mwili umelemaa. Asubuhi ukiamka alfajiri huswali kwa sababu ulikuwa kwenye application fulani usiku. Sasa hii inakupelekea mahali pabaya. Tumesema si makosa kutumia hizi application, lakini tutumie katika minjanibil ijabi, tusitumie katika janibu salabi almudhir, tusitumie katika upande ambao ni negative, ambao wenye madhara, fihi sharrun wa maasiya, upande ambao ndani yake kuna shari na kuna maasiya. Safari moja mabadawa mabedui walikuja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Wamekuja huku wamemshika mmoja wao katika watu wa mashamba, wame ya amir almu'minin, ewe amir almu'minin, hadha sakran, huyu ni mlevi amelewa. Wamemshika na chombo ambacho chombo kenyewe wi'aun la yudkhalu fihi ghairu al-khamr, chombo ambacho ni special kwa kubebea nini? Pombe. Hakibebewi kitu kingine. Kama sasa hivi ukatoka ukashika chupa ya aina fulani mkononi, kila mmoja ataona ule umebeba nini, umebeba majina yanayojulikana, wana logo zao wameweka, yajulikana hili ni khamr, kwa sababu hiki chombo ni chombo hubebewa khamri, kimetengenezwa kabisa. Mabadawa hawa wakampata mmoja katika wenzao, wakamshika na chombo cha kunywea pombe ambao hakitiwi kitu kingine isipokuwa pombe. Wakaenda naye paa kwa Saidina Umar, akamwambia ya Amirul Mu'minin, hadha sakran, huyu ni mlevi. Yule mbadawa mwenzao akamwambia ya Amirul Mu'minin, ma sharibtu al-khamr kabla al-islam wala ba'da al-islam. Hawa wanakuja kuniambia mimi ni mlevi, mimi sijakunywa pombe kabla sijaisilimu na pia na baada nimeisilimu pia sijawahi kunywa nini. Saidina Umar maneno yale akamwatach, akaona kuna uzito hapo, akawauliza wale kama sheria ya Kiislamu inavyotaka, Akawauliza wale sharia ya Kiislamu inavyotaka kutaka ushahidi, aina albayina, uko wapi ushahidi? Kwa sababu alislamu dinul kamil, Uislamu ni dini iliyokamilika katika kila upande. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wakienda kushtaki tutakubaliwa moja kwa moja kwamba huyu ameleta mashtaka mfulani, basi watu wangelidhulumu mali ya watu na wangeliua, wangalidhulumu damu za wenzao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara, ushahidi atakikana kwa yule aliyoshtaki alete ushahidi. Wewe unakwenda kumshtaki mtu, utakwambia lete mashahidi. Walyaminu ala man ankara, na yamin atakayeapa ni yule ambaye amekanusha, asema la, mimi sikufanya. Kama huyu mbadui hapa afaa ape yamini, aseme la, wallahi billahi tallahi, mimi sikufanya. Lakini kabla ya kuapishwa yamini huyu kukataa, kwanza tutataka albayina, ushahidi wa mudda'i, ya yule aliyeleta kesi. Saidina Umar akawauliza hawa, famadha tashhadun, kitu gani mnatoka ushahidi juu ya hili? Fa akhraju wi'aan, wakatoa kile chombo ambacho kwamba chombo chenyewe hakibebewi kitu kingine isipokuwa pombe. Saidina Umar akawakabili wale, akawauliza, akamwambia huu ndio ushahidi wenu? Eh, ndio ushahidi wetu. Mmemwona akinywa? Haa, tumemwona amebeba chombo cha kunywea pombe, kwa hiyo bila shaka hawezi kubeba isipokuwa yuanywa. Huyu ni mlevi ya Amir al-Mu'minin. Saidina Umar bin al-Khattabi akawauliza wale mabadawa, akamwambia awalaysa zina haram, nyinyi je, zina si haramu? Wakamwambia bala ya Amir al-Mu'minin. Kwa nini ya Amir al-Mu'minin azina haram? Akamwambia awalaysa kulluna ala zina, je, haikuwa sisi sote kila mmoja wetu hapa ana ala ya kufanyaje, ya kuzini? Sisi sote hapa kila mmoja ana ala ya kuzini. Kuzini utazini na nini? Na tupu. Akawauliza Saidina Umar, awalaysa kulluna alatu zina, je, sisi sote hatuna ala ya zina? Wakasema bala ya Amir almu'minin. Akawa basi falima la yajibu alaina alhad, kwa nini sote hatupigwi hadi sasa? Kwa sababu sote tumebeba ala ya nini? Ya zina. Haiendi hivyo. Uislamu unataka kana jambo uwe umelifanya kihakika. Huyu amebeba chombo cha kunywa pombe, lakini sio kuwa amekunywa pombe. Hii inatumaanisha kwamba farji yako uliobeba, tupu yako uliobeba pia ni silahu dhu haddain, ni silaha yenye njia ngapi? Mbili. Huwezi kuandikiwa wewe umezini mpaka uitumie katika nini? Katika zinaa. Vile vile hizi application ambao tuko nazo katika simu zetu, hatuwezi kuandikiwa madhambi kwamba una TikTok katika simu yako wala una YouTube katika simu yako mpaka uitumie katika yale madhara, uitumie katika yale madhambi. Sayyidina Umar alilikimbia hili kumuuliza hawa masahaba kwamba ushahidi wenu uko wapi, kwa sababu aijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sinfanin min ahli an-nar, sinfanin min ahli an-nar lam arahuma. Bwana Mtume asema watu wawili ni katika watu wa motoni, lakini mimi sijawaona. Mtume asema watu sampuli mbili ni watu wa motoni, lakini yeye katika zama zake Mtume hajawaona watu hao sampuli mbili, hawapo katika zama zake Mtume hajawaona. Sasa watu hao watapatikana katika zama zetu hizi. Hao watu sampuli mbili ni katika watu wa motoni, tuwe nao sisi katika zama hizi. Kwa kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qaumun ma'hum siyat, kuna watu watakuwa ni viongozi pamoja na wao wamebeba vikoto, kaadhnabil baqari, Wamebeba vikoto kama mikia ya taa, kama kaadhnabil bakari, kama mikia ya ng'ombe. Yadhribuna ibadallah, wakiwatandika waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni kiongozi. Akiambiwa huyu amekuna pombe, tandika yeye; huyu amefanya hivi, piga yeye; huyu amefanya hivi, kula yeye. Yeye ni kutandika watu tu, kwa sababu anao amri ya kusema fanya lifanywe. Qaumun ma'ahum siyat, kuna watu ambao watakuwa wamemiliki uongozi na wao ni kupiga wenzao na kufunga wenzao na kunyanyasa wenzao. Asema mtu atakapokuwa katika daraja ya sampuli, mathalan wewe ni mwalimu madrasa, mathalan wewe ni kiongozi katika nyumba yako, achelezaye kidogo tu wewe tandika yeye, hauna njia nyingine ya kutumia isipokuwa nkupiga tu na kuchapa. La, hii ni njia ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu atakayekuwa na tabia kama hii na sifa kama hii katika uongozi wake ni min ahli nar, ni katika watu wa wapi? Wa motoni. Sasa Ibn Umar kwa kuwa ajua kwamba haya ni majukumu, lau nitampiga mijeledi 80, kwa sababu mwenye kunywa pombe apigwa mijeledi. Sasa Ibn Umar ajua lau nitampiga mijeledi na huku mimi nitakuwa ni katika min ahli nar ikiwa sitafanya uthibitisho. Saidna Umar akaliepuka hili. Sampuli ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni katika min ahli nar, akasema wanisaun, wanawake, kasiyatun ariyatun mailatun mumilat, wanawake watakaokuwa ni kasiyat, uchi, wamevaa lakini ni ariyat, wako uchi, mumilat, huku wanaotembea mwendo wao ni mwendo wa TikTok au TikTok. Akitembea yuatembea mwendo mbele za watu, mbele za wanaume, katika mitandao ya TikTok, katika mitandao anaonyesha vitendo ambavyo kwamba havifai kuuchezesha mwili wake. Mailat, kisha mumilat, tena mumilat, mwenye kuwaambukiza na wengine, kuwafanya na wengine waingie katika mambo kama yale. Mtume asema ruusuhunna, watu wawili hawa hajawaona Mtume katika wakati wao, asema ruusuhunna, vitwa vao, nyele zao, kaasnimatil bukhti, wafunga nyele zao kama nundu ya ngamia. Ndio tunaoyaona leo haya, wakati wa Mtume hayakuweko. Wanawake wana vilemba tofauti hufunga wenyewe, na kile kilemba chake hafungi ndani kwake kumuonyesha mumewe. Ana mikoto tofauti, kuna wigi za kila aina, na wanaovaa ni wanawake wetu wa Kiislamu. Mungu amempa nyee anazo nzuri, lakini amekwenda dukani ameona wigi ndefu kuliko zake, avae na wigi naye. Haram, ameharamisha na amelaaniwa. Bwana Mtume amemlaani. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwasila walmustawsila, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila, yule mwenye kuunganisha nyele. Binti wa Kiislamu hafai kutia wigi, hafai kuunganisha nyele nyingine, kuzifanya nyele zake ziwe ndefu kwa kutumia nyele nyingine, haram. Walwashima walmustawshima, na mwenye kuchora tatu na mwenye kuchorwa, mwenye kuchora na mwenye kuchorwa, hawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi mitandao imetuchukua, mtu haoni raha mpaka aonekane kichwa chake. Wanawake ni uchi katika mitandao, kasiyati na ariyat mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhti, vichwa vao wanavitengeneza kama nyundu ya ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulna aljanna, hawa hawataingia peponi. Wanawake wa namna hii hawataingia peponi, wala hawatapata harufu ya pepo.
wala hawatainusa harufu ya pepo, watakuingia. Bwana Mtume asema wala yajidna rihahu, wala hawataipata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na hakika harufu ya pepo, Bwana Mtume asema la yujadu masiratu kadha wa kadha, harufu ya pepo usione ni hapa ukiwa uko karibu mtu amejitia perfume ndio itaisikia. La, Bwana Mtume asema masiratu kadha wa kadha, harufu ya pepo mtu aweza kuisikia masafa ya mbali sana marefu. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu, haya masafa yaliyoelezwa katika hadithi hii, riwaya ya Ibn Umar yaeleza masafa yenyewe ni 40 aman, utaipata harufu ya pepo masafa ya miaka 40 kutembea kwa mwendo wa kasi. Fikiria mwendo wa mwangaza unavyotembea kwa kasi, miaka 40 mwendo wa mwangaza ndiyo uipate harufu ya pepo. Sasa mwanamke mwenye kutembea uchi, mwanamke mwenye kudhihirisha mapambo yake, basi haingii peponi na haipati harufu ya pepo, na harufu ya pepo hupatikana kwa masafa marefu sana. Haya ni masala ya yaumul qiyama. Lakini katika hadithi zilizothubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna masahaba walioipata harufu ya pepo wakiweko hapa hapa duniani na wakaipata harufu ya pepo. Anas ibn Nadhar, huyu Anas ibn Nadhar, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao ya Rabb. Anas ibn Nadhar ni sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita vya kwanza Bwana Mtume kwenda kupigana vita vya Badri, Anas alikuwa mgonjwa sana, alikuwa taaban, hakupata kwenda katika vita vya Badri pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume aliporudi na ushindi, Anas akasikia dhiki, ugonjwa wake ukazidi mpaka kwa dhiki ambazo kwamba kwa nini mimi sikupata kwenda kushuhudia vita vya kwanza alizopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa yuwajuta, akasema maneno haya mazito, akasema la in wafaqani Allahu an ashhada mashhadan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi akitokezea mapambano mengine Mwenyezi Mungu akiniafikia mimi nishuhudie ni wewe katika jihadi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuriyanna Allahu ma asna'u, nitamuonyesha Mwenyezi Mungu kile nitakachokifanya. Asema nitamuonyesha Mwenyezi Mungu kile nitakachokifanya nikipata fursa kutoka katika jihadi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukakaliwa muda si mrefu, kukatangazwa vita vya Uhud. Sahaba kama huyo akatoa kwenda katika vita vya Uhud. Alipokuwa katika mapambano ya vita vya Uhud, kada an-nasru an yakuna lilmuslimin, Waislamu walikuwa washashinda. Lau anna ar-rumata ma khalafu amra rasulillah, lau si wale waliokuwa katika jabali la Uhud hawakukhalifu amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale wakashuka, wakabakia wachache. Khalid bin al-Walid akazunguka na jeshi, akaja akawavamia Waislamu kwa mlima upande wa pili. Alipowavamia upande wa pili, Waislamu wakaonda ashaddu bala, wakapata mtihani mkubwa sana. Udhia wasta alharbi, kukatangazwa katikati ya vita, kutila Muhammad, ameuliwa Muhammad. Mtume Muhammad alianguka katika shimo, akavunjika meno yake ya mbele, akajeruhiwa uso wake. Ikatangazwa kwamba kutila Muhammad, ashauliwa Muhammad. Makureishi wakatangaza namna hiyo. Huyu Anas ibn Nadhar kusikia tangazo kama hili, akisema hakuna kheri ya kuishi tena baada ya kuuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wengine wakakimbia, kundi la maswahaba likaondoka likawaata wenzao. Alosimama kidete mmoja ni huyu Anas ibn Nadhar.
Saad ibn Muadh amshika, mwambia wenda wapi wewe? Unani, mbona wakimbia, wenda wapi? Watu wakimbia, vita vimebadilika. Amwambia inni la ajidu rihata aljanna, mimi hapa naisikia harufu ya nini? Ya pepo. Amwambia inni la ajidu rihata aljanna, mimi naisikia harufu ya pepo. Saad bin Muadh wamshika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii kitendo walichofanya baadhi ya maswahaba kilikuwa ni kitendo ambacho kwamba ni hatari. Maanake unajua wewe unaingia katika maangamivu, lakini unakwenda kuingia hivyo hivyo. Bwana Mtume aliwaombea msamaha hao, na Mwenyezi Mungu akatakabali dua yake, kwa sababu walijiingiza katika hali ambayo kwamba ilikuwa hakuna mizo. Wajua ukiingia wewe ni kwenda kumalizwa. Anas ibn Nadhar akaingia huku akitangaza kwamba inni la ajidu raihata aljanna, atangaza akisema mimi nasikia harufu ya pepo. Anas ibn Nadhar baada ya vita vimekwisha, kuzungukwa kutafutwa masahaba waliokufa, katika masahaba 70 mmoja ni Hamza na miongoni mwao ni Anas ibn Nadhar. Akapatikana katika mwili wake bid'a wa sab'una ramyan bisami wa darban bisayf, akapatikana katika ulimi wake, katika mwili wake ana majeraha zaidi ya 70, mingine amepigwa na vyembe, mingine amepigwa na upanga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, akipata habari kama hii akawa anahuzunika. Jibril anateremka kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatoka Jibril anamwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu asema minal mu'minina rijal, minal mu'minina rijalun sadaqu llaha ma ahadu alayhi, katika waumini kuna wanaume walomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba mtakuonyesha Mwenyezi Mungu siku nitakapotokezea mapambano, niende vita pamoja na Mtume, nitajitolea kukuonyesha wewe Mwenyezi Mungu, wala sio kumuonyesha kiumbe chingine chochote, lillahi ta'ala. Basi kateremka aya hii kumteremkia Saad ibn Nadhar, ni maiti hajazikwa. Mwenyezi Mungu aambia Bwana Mtume, minal mu'minina rijal, katika waumini kuna wanaume ambao walipata daraja za kujituma katika dini na kujitolea katika dini. Tukitaka kuipata pepo na harufu ya pepo, lazima tuwe na imani na kujituma katika kumtii Mwenyezi Mungu na kuyakubali na kuyatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa maswahaba hawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Application tulizo nazo tunafaa tujichunge nazo katika upande wa asalabi almudhir, upande wa negative ambao kwetu ni madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki tuweze kufaulu katika mitihani na mashaitani hawa waliotuandama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.